Naam, bila shaka basi wakati umewadia tupate kujua katika pita pita za kwangu kafika katika maeneo yepi, na niruhusu basi ikiwa ndio tumeanzaanza wiki nianzie katika eneo la Runyenjes kule Embu. Runyenjes yasemekana kwamba kuna kisa kimoja kilitokea. Mama mmoja nusura aharibu harusi ya binti yake alipodinda kumruhusu kutoka nyumbani siku ya harusi ambapo ni Jumamosi iliyopita, akidai shilingi 200,000 alizotumia kuandaa sherehe hiyo. Habari zasema kwamba mama huyo alidai pesa hizo bila kutarajia kutatiza shughuli ya harusi, na hata hivyo bwana harusi alilazimika kukopa ili sherehe ipate kuendelea. Yaani mama anasema hapana, shilingi 200,000 mnipe, kama mnipi hamfanyi harusi. Hizi ni pesa ambazo nimetumia kwa hii sherehe. Haya, yani mama inakuwa ni alipwe. Haya, mama mkwe, haya semi kitu. Naam, nikitoka kule mpendwa msikilizaji, nikasonga kidogo nikafika eneo la Chelilis kule Bureti, ambapo basi kuna buda mmoja wa hapa alishangaa mke wake wa pili alipomshawishi mkewe wa kwanza arudi katika boma lake baada ya kutoroka ili yani waishi pamoja. Huyu mtu ameoa mke wa pili, alafu huyu mke wa pili anapigia mke wa kwanza akatoroka akarudi kwao. Mke wa pili anapigia mke wa kwanza anamwambia rudi tu hapa, angalau tukae pamoja, angalau tutunze boma. Mke wa mpaka jamaa anashindwa, hawa wanawake wako na njama vipi? My friend, usipopatikana kwa septic tank tosheka na mmoja. Ai, wewe jamaa, ilifanyika wapi? Chelilis kule Bureti, nisisemi kitu. Anyway, labda si nia yao, lakini naanza kufikiria juu hata mwanaume mwenyewe ameogopa. Naam, nikitoka kule nikafika eneo la Kiambu Road hapa, ambapo hapa jijini Nairobi tu ni Kiambu Road. Naam, yasemekana kuna bawabu mmoja ambaye basi ni wa eneo hili, ambapo basi inasemekana kwamba ana tamaa sana ya kupewa kitu. Nusura akatwa mshahara kwa kuitisha hongo kutoka kwa wateja. Yaani huyu ni bawabu ako pale kwa gate, lakini kila mtu akiingia anaambia nipeko kwa kitu bwana. Wewe nini? Lazima upewe pesa. Kwa hivyo mdosi akajua, rafiki yake alipita pale akaitishwa. Karibu tu nusura mfute kazi. Wewe umeajiriwa pale unalipwa mshahara end month kwa sababu ya kazi unafanya. Mbona usumbue watu ambao wanaingia pale kila wakati unawaitisha pesa? Sio haki yako bana. Nimalizie eneo la Ang'ata kule Transmara. Naam, ambapo basi kuna polo mmoja wa hapa alisutwa vikali na familia yake kwa kugeuza dada yake kuwa maid na kukosa kumtimizia ahadi alizompa. Kulingana basi na semi ni kwamba jamaa tangu msichana huyo akuja hitimu kidato cha 4. Huyu ni mtu ambaye anakuambia sister yangu kuja kutoka ushago, kuja nitakulipia, utaenda kusomesha, nitakupeleka kwa college, nitakufanyia hivi na vile. Vile dadake alifika hivi, jamaa akajua nimepata mjakazi. Kuwa mjakazi vibaya, lakini alikuwa amemtolea ahadi. Alisutwa vikali na watu wa familia. Mbona mhadae akuje kutoka mjini, akijijini ili umlipie karo ya shule ama mlipie college, alafu kumbe ni uongo mtupu. Hiyo ni tabia mbaya pia. Anyway, ilibidi apigiwe kelele, aidha urudishe dadako ushago ama ufanye kile ambacho uliahidi. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Asubuhi ya leo nasema ni kwenye pita pita za kwangu, au sio? Naam, hakikisha kwamba umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, kabia sign in na Gmail account yako, alafu copy the link and share, na weka comment yako hapa, na Mungu akutende wema. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu Mungu akutende wema. Kwenye pita pita za kwangu, nami hapa VMM.